Sayyidil mursalin wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, karibuni, na naanza kwa kuamkua nyote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naanza na aya ya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Lakini malengo ni kuendea kwenye sura ambayo tuliambizana siku mbili kabla kwamba tutaangalia Qur'ani namna ilivyoteremshwa tangu mwanzo. Nikawaahidi kwamba tutaizungumzia sura ya Al-Alaq lakini kwa mapana. Sasa naunganisha ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun, kwa sababu ya kwamba ingawa ilikuja baadaye amri ya kufunga, lakini ndiyo aya ambayo yatumika zaidi wakati kama huu wa Ramadhani, ili watu wapate kukumbushana wajibu wa waumini, ambao Qur'ani yatueleza kwamba tumefaradhili, tumeamrishwa tufunge kama walivyokuwa wameamrishwa waliokuwako kabla yetu, lakini lengo haswa ni kuwa tuwe na takwa, tuwe tutaweza kumtii Mwenyezi Mungu kama apasavyo kutuiwa. Lakini huwezi kumtii Mwenyezi Mungu kama humjui, na huwezi kumtii na ukamjua kama hujaifahamu Qur'ani sawa sawa. Hapa ndipo palipo na madhumuni yangu ya kuanza kwenye sura ya Al-Alaq, sura ambayo utaipata ikiwa kwenye nafasi ya 96 kwenye mpangilio wa sura za Qur'ani, lakini ndio sura ya kwanza kuteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umuhimu wa sura hii na kuizungumza kwake yatokana na khalfia ya sura yenyewe. Kwa maana nyingine, twaulizana kuwa ili tuweze kufahamu hapa pasemwa nini kwenye sura, lazima tujue matukio ya kabla kuteremshwa sura yaliyopelekea Mwenyezi Mungu kumtuma mjumbe wake Jibrail alayhi salam kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ujumbe wa aya 5 za Al-Alaq. Kisha tukishajua khalfia hiyo na sababu zake, tutakuja kuangalia maneno muhimu kwenye aya hizi 5 ambayo mara nyingi kwa bahati nzuri ama mbaya huwa hayapati ufafanuzi, watu huyapitia kwa upeo tu juu juu. Jina la sura yenyewe Al-Alaq latakafafanuliwa. Neno Iqra, neno la kwanza katika sura, latakafafanuliwa. Bismi Rabb, Rabb katika majina 99, mbona hapa pantumika Rabb? Hikma ni nini? Khalaqal insana min alaq, lamuumba mwanadamu kwa pande la damu. Hapa ni nini hikma yake? Lakini kama nilivyoahidi, tutakwenda polepole na sitataka kuitukulia kimajeleka majeleka. Tutaingia tuifafanue sura, lakini kabla ya kuingia kufafanua sura, tutakwenda kwenye khalfia. Si kila mtu ambaye ajua kulikuwa kuna nini Maka, ndio kukatokea lipi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akachukua hatua gani, ndipo Mwenyezi Mungu akawa sasa anridhika, akamtuma Jibrili kwa akamwambie Muhammad kadha kadha kadha. Matukio yaliyokuwa Maka yalikuwa yasikitisha, lakini si watu wengi hata kwa mukhtasar wajua kulikuwa na nini Maka. Ndio pale nikaahidi kwamba tutaiangalia hii sura kwa undani wake na tuangalie khalfia iliyopelekea Mwenyezi Mungu kumteremshia mtume aya hizi tano mwanzo kabla ya mambo mengine yoyote. Kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, naomba ufuatane nami kwa kipindi hichi cha kutoka hivi sasa mpaka 11:30. Tuangalie Mwenyezi Mungu atatuwezesha kujadili yapi, kufahamishana yapi, na iwe radhi yake tutaipata kwenye haya tunayoyajadili. Maka iko upande wa magharibi mwa nchi ya Saudia, na Maka ilikuwa ni sehemu kuu ya biashara kwenye sehemu ile, lakini Maka ilikuwa na watu tofauti ambao walikuwa wakiishi pale, isipokuwa pana familia maalum ya Banu Hashim, Makureishi, watu ambao walikuwa wana nguvu zao katika jamii ile. Lakini Maka kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulinganiwa utume ni tofauti na Maka ya baada ya kulinganiwa mtume, na ni tofauti na Maka ya baada ya mtume kuhama kenda Madina alafu akarudi, na ni tofauti na Maka iliyoko leo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam twajua anzaliwa mwaka 570, karne ya sita, katikati hadi hapa karibu na mwisho, kwa mujibu wa kalenda ya Gregoria, na amefariki mwaka 632 kwa mujibu wa kalenda ya Gregoria. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofika kama umri wa miaka 37 38, mambo yaliyokuwa yakiendelea mjini Maka yalikuwa hayapendi yeye, na mazazi yake, malezi mpaka kufika hapo wa umri wa miaka 37 ama 38 yalikuwa ni malezi ambayo yalikuwa na misukosuko, yalikuwa na panda shuka. Twaelewa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa matumboni, mzazi wake alimwondokea wa kiume akiwa bado mdogo sana, mama akaondoka, lakini akalelewa na babu na ammi yake. Na haya ni mambo ambayo yashaelezwa kwa muda mrefu. Kipande ambacho tunataka tufike tukizungumze ni hiki cha kuondoka mjini, akawa yuenda sehemu kuna pango akikaa peke yake, saa nyingine kwa siku, wiki, miezi, na alikuwa akichukua chakula chake kule akaenda akiketi peke yake. Hakujateremshwa aya za Al-Alaq. Nakupa tu khalfia ili uangalie kulikuwa na nini Maka, ndio tuweze kufahamu tukiyapima na wakati alhadhir hapa kwetu haya mambo, je, yako?
Wakati mwingine alikuwa akikaa kule pangoni mpaka watu wakifanya wasiwasi, wakituma mtu ende amwangalie, ana maji, ana chakula, mbona hajaja siku nyingi. Wengine wasema alikuwa akifanya ibada, lakini najaribu kuepuka kwa alikuwa akifanya ibada kwa maana ya wewe usifahamu alikuwa akiswali au alikuwa akiwasiliana na Mungu, lakini katika kuulizia, kutaka kujua iwapo yupo, basi nataka jawabu kwa hisani yako Bwana Mola wangu, hii hali ni vipi? Ili kuifahamu hii hali ambayo ilikuwa iko mjini Maka, nimekuambia jana kwamba katika kuketi kwao sahaba walikuwa washakubaliana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikifika mwaka wa 5 walikuwa wachoka yale mateso na unyanyasaji na mauaji yanayoendelea mjini Maka, ambapo ilikuwa Makureshi waona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuja yuwapinga mfumo wa maisha ambao wao washayazoea na wamekubaliana nayo, na kisha ampata wafuasi. Lakini nimekuambia kwamba maneno haya kuyafahamu mpaka uwe watafiti wasoma, kitu ambacho yasikitisha kwamba hivi sasa kwetu utafiti na usomaji hali yake umeanguka sana. Huwezi kuingia kwenye maktaba ukakuta watoto wengi wasoma, huwezi. Kila mmoja sasa ana shughuli nyingi ambazo hazieleweki, lakini ndio maisha walikofikia wao. Kwa hivyo katika mateso yale sahaba walimfuata, ya Rasulullah, mateso yanazidi, watu wauliwa, wazazi wauliwa mbele ya macho yetu, wengine wateswa, hayavumililiki tena. Wakajadili kwa muda mrefu, wakataka rai, na Bwana Mtume akawapa rai ya kwamba iwapo mwataka rai yangu na mwataka kwenda mahali ambapo mtakuwa salama, mtafanya ibada zenu bila kusumbuliwa. Na hapa pana mafunzo makubwa katika hii rai ya Bwana Mtume kabla ya kufika kokote. Pana rai, pana mafunzo makubwa kwa Waislamu, kwa sababu Bwana Mtume awaambia wale maswahaba kwamba huku Afrika, huku tuliko sisi, pana nchi ya Habashi ambapo kule wakati ule alikuwa Bilali yuko yuwamjua atoka kule, kulikuwa kina Ammar Yasir, Salman Farsi, Abu Dhar al-Ghifari na wenziwe wengi. Lakini kwenye nchi hiyo ninawaambia huko Afrika pana mtawala si Muislamu, na hapa ndipo lilipofunzwa. Pana mtawala si Muislamu, lakini nendeni atawatendea haki. Swala la pili ni kwamba je, yeye Bwana Mtume alikuwa ashafika Ethiopia? Na hapa ni mwaka wa 5 ama wa 6 kwa mujibu wa waandishi tofauti tangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulinganiwa ujumbe. Kumbuka Madina Uislamu umfika mwaka wa 13 ama muda mfupi baada ya hapo. Huku Afrika unkuja mwaka wa 5, kumaanisha kwamba Uislamu unkuja kwetu kabla ya kwenda Madina, na Madina ni pua na mdomo ukilinganisha na safari ya kuja huku. Lakini Makureishi hawakuwa watu wajinga, walikuwa washapata habari za watu kuwa waondoka wenda Afrika, na walijaribu kuwafuata wao mapema walipopata habari zile. Kwa bahati nzuri ama mbaya, wakifika kwenye bandari wakakuta washaondoka, kwa hivyo hawakuwapata. Lakini hawakukata tamaa Makureishi. Na wakati ule Amr bin al-As alikuwa yeye mwenyewe hajawa Muislamu, akawemo kwenye ujumbe utakaotumwa kwa mfalme Najashi Ili kuweza kutetea haki ile ya kuwarudisha wale masahaba ili waje wawahukumu kwa sheria za kijahilia huku mjini Maka. Amr bin al-As akenda na akapawa zawadi nyingi za kwenda kumpa yule mfalume ili ajaribu kumlainisha roho yake ili akubali kuwarudisha wale watu. Lakini ikathibiti kama alivyokuwa ameahidi Mtume kwamba nendeni, si Muislamu yule mtawala, lakini atawatendea haki. Hapa ndio pana hilo somo ninalolisisitiza kwamba hikma iliyoje Bwana Mtume yeye hajafika huku, akawa na hakika kwamba nendeni kule Afrika, lakini mtapata usalama na mtatendewa haki. Na ilipofika wakati juu ya kuwa wamemuhonga kwa zawadi kubwa kubwa yule mfalume, hakukubali yeye kuwatoa wale masahaba. Alimjibu Amr bin al-As na ujumbe wake kwamba kuwa nakusikia na shukran kwa zawadi ulizoniletea, lakini kwa mujibu wa mafundisho ya dini ninayoamini mimi, ili anayoamini yeye yule mfalume, siwezi kukupa hawa watu mpaka mimi niwape na wao fursa niwaeleze, na wewe utarudia hayo uliyosema mbele yao, kisha na wao niwape fursa ya kujitetea kutokana na yale utakayokuwa wewe ulisema. Kwa hivyo Mfalme Najashi akawaita wale masahaba, akawaita na hawa Makoreshi waliokuja, akawaeleza wale masahaba kwamba hawa bwana mwajuana, wakatambuana wote kwa na mtu awajua hawa, na wale mabwana wakasema ndio hawa tunawatafuta, pana utesi baina yenu nyinyi. Wakazungumza, wakaelewa yaliyotukia, na yeye akaelewa Mfalme Najashi kwamba kweli uko utesi. Hebu nielezeni nyinyi ambao ninaambiwa mimi mbatoe murudi kwenu, kwa nini hawa mabwana munkimbia kwao alafu wao wafuata mpaka huku? Kuna nini baina ya nyinyi na wao? Sasa pale pana masahaba ambao walikuwa ni ujumbe kamili, na tutayazungumza kwa kina. Leo ni siku yangu ya kwanza kuzungumza mambo haya. Palikuwa na ujumbe kamili ambao ulikuwa ni kundi la kwanza na kundi la pili lililotoka Maka kukimbilia Habashi ama kutukimbilia Ethiopia. Walikuwa kwa watu wengi kule katika masahaba ambao watambulika katika ulimwengu wa Kiislamu mpaka leo. Kina Uthman bin Affan walikuwamo, Jaafar bin Abi Talib alikuwako, kina Umu Salama walikuwako. Wote hawa walikuwa ni watu ambao wana uzito na wamekimbilia kule. Kwa hivyo kiongozi ambaye wao walimwamini aeleze matukio baina yao na Kureishi walipokuwa mjini mwao kule Maka, wakamtagua Jaafar bin Abu Talib ambao ni binamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika kujieleza kwake, maneno muhimu ya kunukuu nitayanukuu kama ifuatavyo, kisha tutayadondoa moja moja, tuangalie funzo lililomo kwenye maneno haya. Alipoambiwa hey, wallah, ajieleze bwana Jaafar, akasema ewe mfalme, na nukuu, ewe mfalme, sisi tulikuwa watu jahili, yani wapuuzi mno, wajinga mno, na tuliishi kama hayawani. Wenye nguvu miongoni mwetu walikuwa waishi kwa kuwinda wanyonge miongoni mwetu. Hatukutii kanuni wala sheria yoyote, wala hatukutambua mamlaka yoyote isipokuwa ya nguvu tu.
Yaani wewe ukija kama mnyenyekevu mnyenyekevu, sisi hatukutambui. Kama watumia nguvu, sisi tutakuheshimu. Tulikuwa tuabudu sanamu walioundwa kutokana na mawe ama mbao, na wala hatukujua lolote kuhusu hadhi ya watu. Kisha Mola kwa rahma zake akatuletea mjumbe wake ambaye alikuwa miongoni mwetu, tulikuwa ni mtu twamjua, ankuwa nasi. Tulikuwa twajua ukweli wake na hadhi yake. Tabia yake ilikuwa mfano bora na alikuwa miongoni mwa vizazi bora vya jamii yetu ya Waarabu. Yani huyu bwana akatualika sisi tumwabudu Mungu mmoja, na akatukataza kuabudu sanamu, akatusisitiza kusema kweli na kuwalinda walio dhaifu, maskini, wanyenyekevu, wajane na yatima miongoni mwetu. Akatuamrisha kuonesha heshima kwa wanawake na tusiwadharau. Tukamheshimu na kufuata mafunzo yake. Watu wengi nchini mwetu wakali washirikina na wakachukia kubadilika kwetu na kuingia kwenye imani hii mpya ijulikanayo kama Uislamu. Wakaanza kutudhalilisha na kututesa, kutuua, na ili tuwe salama kutokana na njama zao, ndipo huyo mjumbe tunayefuata mafunzo yake akatushauri tuje kutafuta hifadhi huku kwenye ufalme wako, na akatufahamisha kuwa wewe si Muislamu, lakini akatuhakikishia kuwa utatutendea haki. Mwisho wa kunukuu. Baada ya hutuba hii ni ndefu, lakini nimeona nikunukulie kipande muhimu ambacho nataka kukijengea huja yangu kwaye. Mfalme Najashi akamweleza Amr bin al-As na ujumbe wake kwa kama ulivyosikia, iwapo hivi ilivyosemwa ni kweli, mimi hawa mabwana siwezi kuwatoa pamoja na ujumbe wao, muwachukue nyinyi mkarudi muwahukumu kwa hukumu zenu za kijahili. Na akaeleza mambo marefu mpaka imani yake ya dini yamfunza vipi na kadhalika na kadhalika. Lakini msingi wa hoja yangu ni kwamba tunapoangalia haya mambo ni wazi twafahamu kwa kila ambaye anafahamu njema kwamba haya ni mambo kweli hayafai miongoni mwa binadamu, haya ya kuabudu sanamu, ya kuonea watu ambao wanyenyekevu, kuonea mayatima, wajane, wanyonge, kuwanyima haki. Na kama Waislamu twajua kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya miaka 23 ya utume wake, mambo haya alipambana nao na akayaondoa, akaweza kuyashinda pale Maka na sehemu nyingine Madina na kadhalika. Leo ni miaka 1400 tangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuondokee ardhi, lakini kwenye mji wetu mambo haya yako, na sisi ni waumini, twasema Waislamu. Narudi kwenye ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyama kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Hii ni khalfia hii khutba ya Jaafar bin Abu Talib ya kukueleza hali ilikuwaje Makka mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ni mtu ataweza kujitenga aende akakae mahali, kwa lugha ya leo awe you meditate. Ndipo Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala amtuma Jibrail alayhi salam, malaika wake, Wanenda pale kwenye ile pango, pana mja pale, kamweleze mambo haya. Ndio kwateremshwa Bismillahi Rahmani Rahim, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Iqra, soma, watu wasema, lakini kuna wafasiri wasema lingania, na wanahuja wanaosema lingania wasema ilikuwa ni aya 5 tu mwanzo. Wengine walikuwa wasema hakijaandikwa atasoma nini. Wengine wasema mtume alikuwa hajui kusoma, na huja tofauti watu wazitoa. Kwa hivyo walekea kwenye lingania, proclaim. Lingania wanaipa na uzito kwamba ilikuwa sasa akitoka pale pangoni, yale alikuwa akiwaza Mungu wamjibu kwa sura ya Al-Alaq, amweleza kwa nenda kawaeleze na usiche, tumia jina langu mimi, bismi rabbika alladhi khalaq, jina la Mola wako mlezi mwenye kuumba. Khalaqa linsana min alaq, alomuumba mwanadamu kwa pande la damu. Sasa ili alaq, al-alaq, pande la damu ndio jina la sura. Katika kuwataradhilia ili musikose kuangalia kipindi hichi, niliwaambia kwamba tutaangalia al-alaq kwa mujibu wa fani ya ilmu ya biolojia na genetics, ambayo ni ilmu ya kuhusiana na mazazi na maumbile ya viumbe tofauti. Katika kuzungumza nimekupa mifano kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amegusa kuwa ametuumba kutokana na udongo. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu amesema kwamba ametuumba kwa maji, kutokana na maji dhaifu. Na hapa azungumza asema antuumba kwa pande la damu. Mara nyingi kama huna uelevu wa kuiona hikma ya Mwenyezi Mungu, utaona akutatiza, kwa sababu sasa tunaumbwa kwa udongo, kwa maji dhaifu, au tunaumbwa kwa pande la damu. Lakini haya hata kwa wale wanaoyaeleza wakati wakifanya jambo kama ninalofanya mimi sasa, huwa wao fani hii au ilmu hii ambayo yataka ujue biology na genetics, yeye hakusoma, yeye ajua lugha ya Kiarabu, aweza kufasiri neno kwa neno. Mimi nakuhakikishia kwamba naam, udongo, haya maji dhaifu na hili pande la damu, yote ni moja. Najua utakuwa wajiuliza mmoja vipi? Sikiza kwa makini. Ni moja kwa sababu kwenye udongo ndiko kunakotoka protini na vitamin ambazo zitaweza kutengeza ile bidhaa inayotumika kwenye kusababisha, iwapo tutapata idhini kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kusababisha kuunda yule mtoto. Kwa mwanamume ni mani, sperm, ndio haya maji dhaifu. Kwa mwanamke ana yai ambalo huwa lawekwa mahali fulani kwenye kiwiliwili chake na hana habari, ambapo ikiwa hakukupata idhini lao yuwajamiiana, afanya kitendo cha ngono, iwapo ni ndoa au ni nje ya ndoa, kama idhini haikutoka, huwa lile yai lageuka kama hedhi yake, menstruation wanaita, linatoka kama damu yake ya mwezi, lawekwa jengine. Iwapo limepata idhini, lile tone la manii la spam ya mwanamume na lile yai likikubaliana na likapata idhini kwa Mwenyezi Mungu, laungana la wa mtoto, mtoto ambaye pale patatukuliwa chemchemi zaitwa chromosomes 23 zatoka kwa mama na 23 kwa baba. Pima kwanza mafunzo ambayo yako kwenye chromosomes tu, au pima uangalie Mwenyezi Mungu sayansi yake, utaalamu wake, kwa hili yai liko siku zote, na kama halikupata idhini huwa latoka kama damu, likipata idhini latengeza mtoto. Muulize mtoto wa kike au mama, muulize lini yeye aliwahi kama kushauriwa kwa bana twaweka yai hili. Muulize mtoto wa kiume au baba, yeye ajua nini kuhusu manii yake yatengezwaje. Nini najaribu kusema? Na tukua neno al-alaq, pande la damu, kuwa ndio neno la kwanza, ndio title, ndio jina la sura ambayo twaijadili, twaifasiri. Pana umuhimu kama wajua au hujui, waiwapo watakaifasiri sura kama hii, sura inayoitwa pande la damu, ukapambana na mtu ambaye atakajua kwa nini inaitwa pande la damu, huwezi kujieleza, itakuwa vile vile utaona yeye yule bwana akukosea adabu. Na hapa ndipo udhaifu wetu mkubwa ulipo, udhaifu mkubwa ulipo. Khalaqal insana min alaq, lomuumba mwanadamu kwa pande la damu. Sasa ninakueleza ardhini, kama ni wewe wala vyakula vimpandwa ardhini, vile vyakula lao waweza kukiangalia kila kimoja, ukawa utamtafuta mtu ni mjuzi mtaalamu wa kukuangalilia. Kama ni chungwa ukaambiwa lina vitamini gani ama protini gani, yateza dori gani kwenye kuingia kwenye manii, kama ni nyama, kama ni yai, kama ni mtele, kama ni unga, dori inayoteza katika kujenga zile chemchemi ambazo zitatumika kutengeza mtoto. Nachojaribu kusema ni kwamba mwanzo Mwenyezi Mungu azungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu maumbile ya mwanadamu huyu ambaye iwakufanya wewe kwa muda wa miaka 3 unkuja pangoni, una ghadhabu, wafikiri usiku na mtana, hata nyumbani huendi kwa sababu ya madhila wanayofanya huyawezi wewe Mtume Muhammad, ya kukera moyoni na akilini. Sasa huyu ni mtu ambaye ninamuumba mimi mwenyewe, ndio al-alaq. Hikma iliyoko hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu azungumza na mtume kuhusu society, lakini kiungo muhimu ni mwanadamu. Ndio amwambia ikra, nenda kawalingania hawa. Ah, siwezi mimi, wataniona kama mimi nina wazimu, wewe waona mimi hawa la, tumia jina langu mimi, Mungu wako, Mola wako mlezi, mwenye kuumba. Napenda kurudia hapa, nenda Muhammad kawalinganie watu wako, mimi pia hayanifurahishi wanayofanya. Ya Rabbi, lakini wataniona mimi kama narukwa na akili na vitu ambavyo halafu vinamtokezea watu wa karibu na yeye, ame zake nini, ni kawaida. Hata wewe unayeniangalia vinkutokezea wewe pia. Wewe pia ukizungumza maneno ambayo yatakwenda kinyume na dasturi na mila za kwenu, watu wa kwenu wana kila haki ya kuona vipi amea meno siku hizi huyu, ajua kusema pia huyu.
Lakini wakiona unshikilia ndio watakuja pale pale. Basi kama ni mke atakafanya biashara au apungukiwa na aseme tumuongeze, hawatana maneno asemayo. Na tunajua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam afika paka kuajibu, mkaweka jua huku na mwezi huku, mimi siwati India. Watu wamfika makasada hayo. Kwa hivyo Al-Alaq ni Mungu amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na atueleza sisi uzito wa mwanadamu, na aeleza, lakini iwapo watakaniridhisha mimi, walekee, walinganie, kawaambie kwa lugha ya leo ya kimaskani, kawaambie kavu kavu, siogope wewe. Lakini wataniona mwandazimu, wataniona kadha, wataniona kadha, ambia la, kawalingania kwa jina langu mimi, Mola Mlezi, mwenye kuumba viumbe vyote hivi, ambaye namuumba mwanadamu kwa pande la damu. Sasa hili pande la damu tukienda ndani ukalifahamu, kama hivi nafika na kueleza chemchemi 23 chromosomes kwa yai la mama, 23 kwa manii ya baba. Hivi vitu hivi 46 ndivyo vinavyotengeneza DNA. DNA ndio kama software yako wewe unavyotoka wapi, lini zitatoka ndevu, meno yatang'oka lini, yataanza kutokeza lini, lini utabaleghe, iko kwenye hizo chromosome 23 na 23. Chromosomes 46 zatengeza DNA. DNA ndio yenye mifupa, yenye mishipa ambayo tukielezana hapa, lao mishipa yako yatolewa, yanyoshwa, yanakwenda kilomita ngapi, utastaajabu. Lao na kueleza jito lako nguvu yake, ndipo pale panapopita kitu hapo ukaona wageuka moja kwa moja. Nini kinachofanya mambo yale ambayo wewe mwenyewe unzoea kwa mitambo ya leo, ndio kompyuta zinavyofanya. Wewe ni kompyuta kuliko kompyuta yoyote. Tukulia jicho hili, akiruka mdudu akitaka kuingia, kuna maji yatoka ghafla, hukutoa wewe, huna mfereji, hukuyafungua, yatoka wenyewe yale maji, ili yule mdudu asiingie ndani ya jito. Kisha kuna matozi aina mbili. Kuna matozi ya huzuni, walia kwa dhati ya moyo wako waumia, na kuna matozi hukutoka ukiwa wateka sana. Haya ni mifano midogo mimi nakupa ya maumbile yako wewe ulioumbwa kwa pande la damu, na najua kwamba hupati mtu akakupa maelezo kama haya ukapata kufahamu utukufu wa Mwenyezi Mungu na hikma ya sura ya Al-Alaq. Unaona ilivyopana sura ya Al-Alaq, na bado hatujenda ndani, twazungumza title, twazungumza jina tu, pande la damu. Tukitaka kwenda ndani tuangalie kiwango gani cha manii, haya maji dhaifu, kiwango gani cha vitamin na protein kinatakikana kutengeza tone moja, utashangaa. Kiwango gani cha vitamin na protein kinatakikana kuweza kutengeza lile yai liwekwe mahali pake, utastaajabu. Je, ni muda gani watukua wewe kutoka kuingia ukawa ushatunga kama kiumbe? Kila muda wa siku kama 40 wageuka wawa nini wewe mwanadamu kabla hujatoka tumboni? Ni vipi wewe tumboni wapata pumzi, zapitia wapi? Chakula chapitia wapi? Kinywaji chapita wapi? Kisha we tumboni wenda haja, huendi haja? Je, wewe connection, muungano wako wewe na kiungo cha mama Kiko wapi? Moyo wa mama watumika vipi katika kukuweka wewe kule chini? Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Huyu mama akifikiri vitu viovu vya kuathiri havikuathiri wewe. Akila vitu vibaya, kwa mfano pengine avuta bangi, anwa tembo, ala marungi, ya kufanya nini wewe tumboni? Haya ni masuala ambayo lao wewe utakuwa wataka kujua lugha tu na kutaka kutafsiri neno kwa neno, hutoweza kusoma kuhusu haya kwa sababu hayapatikani pale moja kwa moja. Qur'ani itakuwa inaeleza kihikma neno, lakini alafu wewe itabidi ulipanue ukasome kwa wajuzi wa fani zile. Kama hivi ninavyokusisitiza kwamba ukitaka kuizungumza sura ya Al-Alaq, soma biology na genetics, kisha utaweza kueleza, ingawa waziona ni aya tano tu. Aya tano waweza kuzieleza kwa mwezi mzima wa Ramadhani, usione ajabu. Hili pande la damu peke yake kulieleza tuweza kwenda kumi zima la kwanza, kwa sababu na DNA alafu tutaiangalia smallest particle of an atom. Kuna na nucleus ndani ya seli ile, kazi yake nini? Na kila kimoja kimepangiwa kwa wakati wake. Kumbuka, ukizaliwa huwa huna ndevu Stambuli. Kila kitu programmed, Mungu amekipanga, na nikwambia ni smallest particle of an atom. Hizo chromosomes nini mpaka iwe DNA, alafu ziwe cells. Nakwambia wewe kama mwanadamu, nisikize kwa makini kwa hisani yako, una 100 trillion cells ndani ya mwili wako, 100 trillion cells. Sasa tukulia ni ardhi kama hivi tulivyo sisi, watu washtuka tunkuwa 9 billion. Ndani ya mwili wako ni kama ulimwengu, kuna 100 trillion living beings zaishi. Cells ya kwamba nyingine zienda mbavuni, nyingine zapeleka oxygen kitwani, peleka matoni. Zungumza na mtu ajuae fani hii akueleze ndani ya mwili kuna viumbe wafanya nini. Na kukosa kuelewa hili, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, ndipo pale tunapokosa kuelewa utukufu wa Muumba. Narudia, kama ambavyo jana nasema, kukosa kuweza kujifahamu ndani yetu na namna maumbile alivyoyaumba Mwenyezi Mungu, ndipo kukosa kumfahamu utukufu wake Mungu, tukawa sisi twaona kama si yuko akhera, si kesho. Kupitia hizo chromosomes na DNA na hiyo nucleus ya ndani ya hiyo cell, red cells, white cells, T cells, ndio kwa jamaa ajabu kama kidole hichi. Tangu Adamu mpaka mwisho wa maumbile hakuna mtu mmoja ambaye atafanana na mwingine michoro ya kidole hichi cha gumba. Ukikieka hivi, hata wakakopi vipi hawawezi kuchora kidole kama kile mpaka hicho hicho chako. Sasa nakuomba hivi sasa hivi, kama utaweza kufanya sasa hivi au kufanya baadaye, nataka ujaribu kufanya kitu kimoja. Kiangalie au tumia simu yako, kiangalie, zoom kwa simu, kiangalie hichi kidole, michoro hii, mistari, tukua wino, tia mahali hivi, angalia ilivyochorwa. Alafu kama watu nyumbani wote waweke kwenye ukurasa mmoja, kila mtu aweke kidole chake. Angalia mchoraji hichi kidole au programa alopanga program kama ya kompyuta, kwa hivi vidole wala visigusa. Angalia hii mistari ilivyo membamba, ili isiweze kufanana mistari hii na mtu yote, tangu Adamu mpaka mwisho wa maumbile.
Angalia maajabu wewe unayoyaona kwenye kompyuta, ukawa waona kama la leo ndio Majapani bana, Majapani bana, la hawawezekani, la wale bana utaviona vijito na sasa wewe na yule Japani juu ya kujua kwake, kwa sababu wewe hukupanua fikra zako, mwangalia alomuunda yeye ili aweze kuunda hivi vinavyokufanya wewe uone ajabu. Yule Japani au yoyote mwingine unayemwonea ajabu kwa namna anavyounda vitu, mwangalie alomuunda yeye yule, akampa uwezo wa kuweza kuunda hivi ambavyo wewe vya kustaajabisha. Na huyo ndio anaundwa kwa hilo al-alaq. Khalaqa al-insana min alaq. Iqra wa rabbuka al-akram, kwa lingania na Mola wako ni mkarimu mno, mtukufu mno. Nasema tuanze kumwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, usende kwengine kokote. Uswatun hasana. Sasa mwangalie kwa maana hii ya kuwa malezi yake, mazazi yake. Msome Mtume Muhammad anzaliwa vipi, akizaliwa kwa nini ni baba anaondolewa, pana hikma gani? Kwa nini mama akishamzaa kwa muda mfupi wa miezi tu hivi anaondolewa naye? Babu naye mara anaondolewa, ammi Abu Talib anamlea. Abu Talib anaweza kulea wakati na upande huu mwingine yuko Bibi Khadija. Hikma gani hapa yasema ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu? Licha ya kuwa sasa jiangalie na wewe pale ulipo, wewe waona Mwenyezi Mungu ni karimu kiasi gani kwa pumzi tu. Hivi sasa tuko kwenye korona, waonaje wewe pumzi zilivyotabu? Yeye ankupa kwa miaka mingapi? Umri wako mpaka sasa hivi ushalipa wewe hata shilingi kwa sababu ya hewa safi unayovuta? Licha sasa nakwambia, ukiweza kuingia ndani ya mwili ukaangalia moyo, ukaangalia ini linavyosafisha kila kinywaji utiacho, ukitia chai, soda, maji, ini ndio lisafishe, lifanye hichi itoke kama haja ndogo, hichi kiende kilainishe haja kubwa, hichi kiende kitie vitamini fulani kama ni cha vitamini au protini kwenye mwili. Na vitu hivi vyote vyatokea bila ya usaidizi wa babako wala mamako wala we mwenyewe, na mwili wenda vile vile, bal pengine wewe wa uharibu ule mwili, utaurudisha kwenye hali ambayo sio ulivyopawa. Kwa hivyo tunaposema bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma mwenye kurehamu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ukipenda waweza kuliambia ni soma, na kama hutaki, pana wataalamu wasemao ni lingania. Kwa hivyo lingania na wewe kama mambo hayakupendezi kwenye mji, kwenye nyumba, mtaani, maskani, lingania. Kama ni kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii, lingania. Lakini katika kulingania usipite mipaka, usitukane mtu. Lingania ukiwa na huja, ukiweza kuridhisha wale wanaokusikiza. Lingania kwa jina la Mola wako mlezi mwenye kuumba. Kumbuka kila siku nakwambia kwenye kipindi kwa tunapofanya lolote tuwe tunataka radhi ya Mwenyezi Mungu zaidi kuliko watu. Ndio bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Tumia jina la Mwenyezi Mungu, tumia kuwa wataka radhi, ile nia yako iwe wataka radhi ya Mwenyezi Mungu mwenye kuumba. Khalaqal insana min alaq, alomuumba mwanadamu kwa pande la damu. Ikra wa rabbukal akram, lingania au ukipenda soma, na Mola wako ni mkarimu mno, mtukufu na ni mkarimu. Angalia alivyokupa wewe kimaumbile, alafu ng'ariza ng'ariza mato, angalia wengine ambao wanyima ulivyo navyo wewe.
Ni mkarimu kidogo eh. Alladhi allama bilqalam allama linsana ma lam ya'lam. Leo naanza hivi tu kama utangulizi wangu wa sura ya Al-Alaq. Nitakwenda ndani tena, bado tutaizungumza DNA vizuri, tutaiangalia kwa maana ya kisayansi, tutaangalia na Mwenyezi Mungu na alivyomuumba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sisi wenyewe na viungo ambavyo twapaswa kumlekea Mwenyezi Mungu kila wakati, kila nukta, na kumridhisha na kumshukuru kwa kutupa viungo hivi na kutufikisha mwezi mtukufu kama huu. Kumbuka tu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyama kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Amri hii ya kuwa watu wawe wafunga, je, kufunga ni kukaa bila ya kula peke yake au kufunga ni kukataa kuasi dhidi ya matakwa ya Mwenyezi Mungu? Litafakari hilo na kuatia hapa mimi. Na kushukuru kwa kuungana nami ukaketi kwa makini mpaka sasa hivi. Natumai umenufaika kwa namna moja au nyingine. Kama nimekuudhi, unisamehe, uniwilie radhi. Mwanadamu, niombee Mungu inshallah aniondolee ujinga huu. Lakini kama limekuafika ambalo nimezungumza, tuungane tena kesho iwapo Mwenyezi Mungu atatujalia uhai, afya na fursa, tujadili zaidi sura ya Al-Alaq. Unaiona ilivyopana, si vile ulivyozoea kuambiwa. Nashukuru sana wakuu wa idhaa akiwemo mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo. Al Shifaa Online TV inakuwezesha. Hivi ndivyo inavyokuwezesha, inakupa fursa kujifunza, kupata taarifa, kuelimika. Nashukuru sana walioko nyuma mitambo, kuna Bragin Maina na ndugu Tido Spencer ambao bila ya wao kukaa kwenye mashini hizi kipindi hichi hakinge kufikia. Nawashukuru na nyinyi kuweza kuketi kwa makini mkanisikiza, na naomba kwa hisani zenu musiwate. Tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia Ramadhani hii kujifunza nini, na inshallah tuweze kumridhisha Mwenyezi Mungu na yeye atulekeze ndia inayoelekea kule anakoridhika yeye. Sina la ziada na kutakia jioni njema, saumu makbul, Ramadhan karim, na inshallah usiku uwe mtulivu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.